Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujuzana. Naibu mkuu wa usimamizi wa utendakazi Eliud Owalo amezihakikishia wizara, idara za serikali na mashirika kwamba mchakato unaoendelea wa tathmini ya utendakazi wa wafanyakazi wa serikali utafanywa kwa uwazi na bila mapendeleo. Kanuni elekezi ya zoezi hilo, amesema Owalo, itakuwa ni vigezo na viashiria vilivyokubaliwa wakati wa kusaini mikataba ya utendaji kazi na rais katika mwaka wa kifedha uliopita. Kulingana na Owalo, baada ya shughuli ya tathmini, wizara na idara za serikali zinazofanya vyema zaidi zitatuzwa. Owalo na waziri wa ardhi, kazi za umma, nyumba na maendeleo ya miji Alice Wahome waliongoza zoezi la tathmini Jumanne hii lililofanyika katika makao makuu ya wizara hiyo jijini Nairobi.
Hii dam tumeweka hapa ita serve more than 2,000 people in this village. We have put solar panels pale, zile zitapiga maji more than a kilometer huko juu, watu waweze kupata maji ya kuoga. Tumejenga bathrooms huko, bathrooms za kuoga, tumeweka choo huko, ndio haya maji yasiweze kuwekwa uchafu. Kwa hivyo maji ya kuoga, maji ya kukunywa, maji ya ng'ombe iko huko juu, na tutaenda mpaka hapo ndio muweze kuona. Na tumefence kwanza hapa. Hii shamba nimeambiwa ni karibu 9 acres. Tutaangalia pia tuone vile tunaweza kuexpand hii dam kabisa ndio tuweze kushika maji hapa, lakini this dam is very deep. Na leo nimewafanyia kitu inaitwa value addition. Nimewawekea samaki. Hiyo samaki nimeweka hapa, ninataka msichukue, msianze kuchukua samaki saa hii. Ngojeeni miezi ngapi? 6. Miezi 6 ikiisha, muanze kuchukua nini? Samaki. Chakula mezani, pesa mfukoni. Mkipanda mahindi hapa, mkipanda cabbage, mkipanda sukuma wiki, mnachukua samaki wapi? Hapa. Inakuwa balanced diet.